Innal hasada yaakulu lhasanat kama taakulu naru lhataba, hakika ya husda ya roho ambayo si nzuri, roho mbaya. Mtu kwa nini fulani kapata? Kwa nini ana neema? Kwa nini kafanya hivi? Mtu akiwa nayo moyoni mwake, yaakulu lhasanat, siku zote hasad inakula mema, kama taakulu naru lhataba, kama vile moto unavyokula kuni. Leo watu hawapendani, leo watu wanagawanyika katika familia kwa sababu ya husda. Ndugu moja lakini hawapendani kwa sababu ya hasad. Huende labda katika ndugu wao mmoja ana watoto ambao alhamdulillah wamesoma na wana kipato, basi huyu ndugu mwingine atawafanyia ubaya na kuwafanyia husda mpaka itapelekea kufanya ushirikina, lakini asifanikiwe mwenzake. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema, hakika ya umati wangu wanakufa sana kwa sababu ya husda na kijicho. Watu kufanyiana vijicho, watu kufanyiana husda, watu wengi wanakufa sana kwa sababu ya kufanyiana aini. Leo hii vijicho vimezidi sana na maradhi yamekuwa ni mengi sana na watu wanaharibikiwa sana kwa sababu ya watu wanakuwa na husda na watu wanakuwa na vijicho. Mwanafunzi kwa mwanafunzi wanaweza wakahudhuriana kwa vijicho, kumwona mwenzake anakuwa juu katika masomo, basi akamfanyia aini. Na vile vile hata wafanyakazi, hata watu katika jamii wanaweza wakafanyana vijicho kutokana na maendeleo ya mtu ambavyo anaendelea, basi mtu akamfanyia mwenzake kijicho akaharibikiwa. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni ni ndugu, saidianeni, msichukiane, msihusudiane, kwani hasad ni maradhi mabaya sana katika moyo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.